Studio zetu za RAJILLY Entertainment. Upo nami mtangazaji wako Idris Kamacho kukuletea taarifa zetu za habari mubashara kabisa. Ndani ya taarifa hii ya habari iliyobamba mtaa, mtaa umebamba ukabambika. Basi leo nakupeleka huko mtaani uweze kujishuhudia nini kilimkuta huyu kijana wetu. Kijana anaonekana kuwa machachari zaidi kwa uongo. Huyu kijana bwana ameteka wanadada mtaani, ila mwisho wa siku kilichomkuta, mimi na wewe twende tukaangalie.
Ushaona sasa? Mimi jana nilikuwa pande fulani za kujidai.
Wapi hiyo?
Mshafika Bilicanas.
Ah, huko tunakusikia.
Hapana.
Yaani tumekaa hapa meza, hapa Mr Blue, hapa Mbosso, hapa Rayvanny.
Mr. Blue.
Mr Blue, Mr Blue.
Rayvanny.
Mr Blue mwanangu hivi.
We.
Mr Blue.
Hamna bana.
Kweli?
Meza nakwambia mimi wafikiri nawatania hii?
Unatudanganya bwana.
Hamna bana, hamna.
Sasa mimi nawatania mimi.
Hamna.
Mimi mnanichukuliaje?
Hamna uongo mwingine bwana, kamdanganya mwingine. Mr.
Si acha Mungu vile.
Blue Rayvanny.
Yaani Mr Blue huyo hapa, hapa Rayvanny, hapa Mbosso.
Ehe, ikawaje? Ikawaje?
Eh?
Ikawaje?
Piga vyombo. Piga vyombo kweli kweli, eh. Tia lila.
Omi sasa huko jamaa tunapoelekea.
Sasa mimi nitawatania vipi nyinyi washikaji zangu? Mimi lini mimi nimewadanganya lini?
Ah, hivi unamuelewa huyu kweli?
Hamna bana, hamna, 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 hamna.
Unamuelewa? Mimi simuelewi mwenzangu.
Rayvanny, Mr. Blue.
Nakwambia hapa Rayvanny, sasa sikia sasa.
Mbosso.
Sasa tulipotoka kwa Rayvanny, nilipotoka tu pale Bilicanas kutoka nje hivi.
Eh.
Tukakutana na msanii mwingine mpya huyu
Nani?
Nani huyo?
nani? Nani? Ibra.
Ah, Ibra.
Hey, Ibra.
Ibra Harmonize wa Konde Gang Ibra
Ah.
Sema wewe usikushangae kawaida wewe.
kaja pale. Sasa huyu mwanangu mimi namkubali.
Umeona eh? Wewe unamkubali ila mimi simkubali huyu bwana.
Wanangu wale. Wale.
Hamna, vitu vingine
Ah.
Unafikiri mimi nakutania?
tuamini bwana Ibra huyu mtoto juzi juzi
Miayusho bwana huyo. Ah.
Wana mimi nishaka na Ibra tunakaa wote tunaangalia mpira nini mshikaji kabisa.
tu hapa. We usituambie.
Ah, Ibra mwana mimi nawaambia nyinyi mnafikiriaje Ibra? Alafu Ibra mshikaji ni Ibra. Alafu sasa wacha hiyo. Jana ile ile tumekaa kaa kidogo pale mimi Ibra.
Jana hiyo hiyo.
Jana hiyo hiyo mimi nakwambia.
Ah.
Matukio kama yote umeyafanya wewe.
Tumekaa na Ibra kidogo. Mimi muda wote yani mimi natoboa. Sisi tunachukua chukulia vitu simple.
We.
Ibra akakaa pale kampigia simu Alikiba, unaona?
Mhm.
Ha? Alikiba for real, namna gani vipi hivi na hivi na hivi.
Wacha we.
Ah, kama nakuona vile. Ah.
Sema ukitoboa usitususe.
Nani? Ah, mimi wanangu
Tukumbuke na wenzio
Kumbuke sisi.
mimi nitawakataa wanangu.
basi hapa mjini. Eh?
Sasa mimi niwasahau nyie?
Kwa hiyo na sisi
Eh, ndio hivyo basi.
Ah.
tuonekane onekane nini nini tunaruka
Eh.
Unaona, mimi siwezi kwa
tunaruka
No?
mimi ni kama kijukuu cha
mitaa nini.
Ndio hivyo.
mtume.
Ah.
Unajua kijukuu cha mtume? Yaani siwasahau.
Ah,
Kwa
We tena?
vizuri.
sababu nyinyi wanangu tuko wote pamoja hapa dele tuna tuko
Ah, sisi wanao bwana, eh?
We tena.
kuwasahau.
Oya, inakuwaje babu?
Ah, vipi? Kama rudi.
Kama kawaida.
Sasa ndio hivyo sasa chemistry, yani chemistry na biology ndio ilivyo. Unaona?
Chemistry tena?
Mbona badilisha mada?
Ah, kwa sababu
Biology tena? Mambo ya sekondari au babu unatuacha
Eh?
Oya.
nyuma?
Ah, unamuelewa huyu kweli?
Mimi simuelewi.
hiyo living thing ndio ilivyo. Unaona?
Oya.
Yaani hata ukiongelea bio
Oya.
Wapi?
Niambie.
Mwanangu tumbo ujue sielewi vipi?
Vipi kwani?
Fresh.
Kwani vipi shoga yangu?
Ah, mimi mwenyewe siwaelewi kwa kweli jamani.
Eh?
Omi breeze vipi?
Hatuendi kwa kia.
Fresh.
Tuendelee bwana.
Chana nao baba. Hatuendi kwa mama Bonge.
Mabonge yupi?
Yaani kwani ukumbuki tulikuwa wapi babu? Buza kule kwenye miogo.
Jana wapi
Ah!
Buza.
babu?
Ah!
Babu mimi nina njaa sasa hizi
Kwenye
Usisema mkutana na Ibra Harmonize we jamani.
tumbo sielewi kitu.
Oh, Alikiba mara oh
Hamna. Babu jana wapi
Ah, huyu naye
Mbosso.
babu?
muongo umezidi bwana.
Acha uongo.
Nini mnasemaje?
Ah.
Ametuambia hapa mara oh jana alikuwa na
Kakutana na Mbosso.
Hamna.
Mbosso, Rayvanny, sijui akina Mr.
Eh? Wamekaa hivi nakwambia wanaongea.
Blue amekaa anapiga mavyombo pale.
Na
Mara Ibra Harmonize yule
Jana
Oya,
mshikaji wa hapa
miogo babu
babu sikia.
juzi juzi.
miogo gani babu miogo babu.
Babu sikia. Umezidi.
Sasa huyu ananitania.
Ah, mieyusho
Amna,
Wewe umezidi.
bwana, mieyusho sana.
umezidi bwana, unatudanganya, tunakaa hapa unatudanganya sisi.
Sikia.
Wewe sisi
Ah.
Sikia baba.
wanako ndugu yangu tangu kitambo hicho.
Ah, huyu ananitania tu.
Wewe Rayvanny umeona naye wapi?
Anakutania nini bwana wewe, mwambie ukweli.
Au Rayvanny mimi? Make mipigo yangu Ngoja niivue kwanza.
Unazingua mwanangu.
Inawezekana nikawa nakuchanganya.
Bora ndugu yangu umemuumbua maana tungeendelea
Sikia.
Mwanangu ananitambia vipi babu?
Wewe maisha yako yote kwanza unanitegemea mimi.
Ah, kumbe.
We.
Sikia.
Sasa mimi hamna.
Kwanza
Ah.
Omi.
sikia, kwanza hela yangu unalipa lini?
Ah!
Wewe unakudai.
Hey.
Ah,
Leo hii unaniambia
Mama.
cha Mungu kwa kweli.
oh Rayvanny sijui Harmonize Ibra wewe umemwonea wapi?
Eh? Hebu mwambie.
Ah,
Maana kwa anatuambia hapa mambo ya
Hapo sasa
Ibra wewe umemwonea wapi?
uongo.
haya sasa.
Hebu mwambie.
Kumbe unadaiwa. Unashindwa kutuambia si ukweli hapa.
Wewe Ibra umemwonea wapi?
Mara jana kumbe jana ulikuwa kula miogo.
Sema nini?
Sikia sasa, sikia. Kwenye miogo tunaenda tuende.
Rafiki yako katukalisha hapa. Mambo ya
Yaani
Mimi nina njaa, kwenye
uongo.
muda wote ukaa
Eh?
miogo tunaenda tuende.
hapa kumbe kutulisha mambo ya uongo hapa.
Hamna.
Afu kama vipi tunachukua na watu tunapeleka kwenye miogo.
Hata uone aibu.
Wapi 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 wapi?
Kwenye miogo.
Ah, tutaki babu haka.
Ah, kwenye miogo si hata 20.
Kwa
Sasa
Ikifika
Rayvanny, kwa Rayvanny.
Ah.
na labda huko
Labda
sasa sikizeni.
Eh?
kutajaribu.
tutafikiria.
Sikia wewe.
Basi tutaonana baadaye basi
Ah, sikia kwanza. Sikia. Kwenye miogo tunaenda tuendi.
mimi leo siendi.
Kwenye miogo unaenda?
Kwa hiyo hela yangu unalipa.
Wewe nenda kwenye miogo, mbona siku zote unakula
Hela
Eti kwani kuna nini?
miogo bwana?
yangu unalipa lini?
Nini?
Ah.
Hela yangu unalipa lini?
Hamna mwanangu.
Hey, jamani jamani jamani.
Mimi leo sina kitu, nilikuwa nakutegemea
Njia mlango fupi
Kamdogo.
wewe.
babu.
Angalia.
Kakamatika leo.
Sikia.
Leo hey. Omi, tunatoboa lini ndugu yangu?
Tutaonana baadaye, tutaonana.
Tunatoboa lini?
Kama kanyeshewa huyo.
Tutaonana baadaye.
Baadaye nini lo?
Huyo.
Acha wangu mtoto wa kiume.
Sasa sikieni. Unajua yule muongo sana.
Ehe.
Ndio.
Yule muongo kwa sababu mimi yule namjua
Ehe.
Eh?
mpaka mama yake, bibi yake, yani wote nawajua
Ha.
We.
mimi.
Yule ananitegemea mimi.
Eh?
Eh.
Juzi unaambia kaiba huko kwao.
Kumbe mwizi.
Eh. Eh. Tulikuwa tujui sie jamani.
Ndugu yangu.
Juzi jana tumetoka kwenye miogo.
Ah.
Ananifuata maskani pale, wapi pale kwa hapo kwa nani?
Kala njaa hapo anakubembeleza.
Eti yo nipeleke kwenye miogo kwenye mimi sipajui huko, unaambiwa kanipeleka huko Buza ndani ndani huko kwa Lulenge huko.
Kula miogo tu.
Unaambiwa kanipeleka miogo mitatu 100.
Machafu chafu.
Ha.
Miogo mitatu
100.
Mia.
100, miogo mitatu 100.
Ha.
Kanipeleka. Nimeshangaa. Kwetu mimi nishazoea mwogo moja 200 huko na Buza huko round about kwa mama Bonge.
Miogo.
Pale pale kwa Lulenge.
Eh. Kwa
Sasa
Unaambiwa miogo.
kweli.
kakaa hapa anatudanganya, maana kakutana na wasanii, sijui akina Rayvanny.
Kina Ibra juzi juzi.
Hey, tunamsikiliza.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kujionea kijana huyo alichokutana nacho baada ya ndugu yake rafiki yake kipenzi kumfumania, kuweza kufumaniwa, yani hilo linaitwa fumanizi, fumanizi helwa, maanake hilo si kashata si kahawa, yani hilo lazima uungue. Kijana aliondoka mdogo mdogo na kuweza kumwachia mwenzake uwanja na kuweza kumpiga vijembe kama tulivyoona. Basi ndugu mtazamaji, niweze kukushukuru sana katika kipindi chetu hiki bora kabisa cha Uongo Uko Wapi. Basi nikutakie kila la heri ndugu mtazamaji, show kali, show machachari, ulambi hata asali. Show hizi ndo show zenyewe kabambe kabisa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Pia tuungane na kesho katika kipindi kingine ndani ya Rajilly Entertainment Show.